Kwa hiyo ushauri ule kumbe ungekuponya. Wangapi wamerudi nyuma kwa sababu ya kukosa ushauri? Wangapi wamekufa kwa sababu ya kukosa ushauri? Wengi sana, wengi sana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni namna ya sita ambayo Mungu anasema na watu. Kwa nini Mungu anasema na watu? Mungu anataka watu wasimame. Mungu hataki mtu arudi nyuma. Mungu hataki mtu akae na kinyongo. Namna ya saba na ya mwisho, Mungu anasema na watu kupitia neno lake. Haleluya. Biblia inasema hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Haleluya. Huyu neno ndio neno la Mungu. Unapomsema Mungu, unasema neno hili. Ukiliamini neno hili, umemwamini Mungu kwa sababu ndio Mungu. Kama kila siku utasema kwamba sitaenda kulala mpaka nisome neno la Mungu, wewe utakuwa unasema hivi kwa tafsiri nyingine kwamba sitakwenda kulala mpaka tuongee na Mungu. Ukifanya hivyo utakuwa unasema hivi, sitaenda kulala mpaka nisemezane na Mungu. Kwa hiyo neno hili hapa ndio Yesu mwenyewe. Biblia inasema kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Lakini inasema katika hekima yote. Kuna watu neno la Mungu limekaa katika kupotezana. Ndio maana anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Likae katika hekima. Likae katika hekima, sio katika kupotezana. Likae katika hekima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema habari ya Yesu kwenda kufanya maombi siku 40. Alipokuwa anafanya maombi siku 40, Biblia inasema kwamba baadaye akapata njaa. Alafu Biblia inasema kwamba mjaribu akaja. Yaani shetani akaja. Unajua ukiwa umetoka nyumbani, umekula umeshiba vizuri, ukasema naenda kwenye mkesha ama naenda kwenye maombi. Ukitaka kuanza maombi yako hakuna shida. Utakapochoka ndio shetani anakuja. Ama utakapokuwa njaa imekuja ndio shetani anakuja. Biblia inasema kwamba shetani akaja. Shetani akamwambia kwamba ikiwa ndio mwana wa Mungu, yaambie mawe haya yawe mkate. Yesu akasema imeandikwa. Haleluya. Yesu akasema ngoja nipige magoti niombe sasa, ndipo utakaponitambua mimi ni mwana wa Mungu. Yesu akasema imeandikwa. Yesu akasema imeandikwa. Ametoka kuomba siku zote hizo alikuwa anaomba, lakini bado ushindi wako umewekwa kwenye neno. Uweza wote umewekwa kwenye neno. Akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno tokalo katika kinywa cha Mungu. Biblia inasema kwamba shetani akamchukua akapandisha juu ya kinara cha kanisa cha hekalu Yerusalemu, akamwambia kwamba jitupe, maana imeandikwa. Shetani akamsomea Yesu maandiko, akamwambia maana imeandikwa, atakuagizia malaika katika njia zako zote, watakulinda mikononi mwao watakuchukua, usijikwae mguu wako katika jiwe. Yesu akasema imeandikwa. Haleluya. Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo huyu anasema imeandikwa, huyu anasema imeandikwa. Huyu anasema imeandikwa, huyu anasema imeandikwa. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani akamchukua Yesu akampandisha kwenye kilima, vilima virefu, akamwonyesha dunia yote na fahari yake yote. Yaani akamwonyesha dunia na raha yake yote. Akamwonyesha dunia ione, alafu aone na raha yake. Yesu akaiona ile dunia na raha yake ilivyo. Shetani akamwambia kwamba ukininamia na kunisujudia nitakupa vyote. Yesu akasema imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako peke yake. Alipomjibu namna hiyo akamkemea, ndipo alipoondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine ambayo hayawezi kusikiliza kwa sababu mbinguni kumekaa kama mahakamani. Kwa hiyo unapopeleka hoja zako, unapeleka hoja kama mwanasheria anavyopeleka mafaili kwenye mahakama ama kwa hakimu. Unazungumza kutokana na kifungu cha sheria hiki, kwa kifungu cha sheria hiki ninafanya hivi.